الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad طيب القلوب ودوائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wanaonifahamu wanasoma nini kinachoendelea kwangu. Niseme lau isingekuwa ni kuonesha sharafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye udaktari, nisingesimama hapa, lakini nadhima hiyo tu inasababisha nisimame hapa. Sina makamu ya kusimama hapa, sina makamu ya kusema lolote hapa, lakini kwa sharafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nina dhima ya kufanya hilo. Nimepewa dakika 3. Nitangulize kusema Waislamu tuna bahati kubwa Allah ametupa Uislamu, hapo akatupa vitu vya kuashiria Uislamu ni dini ya haki. Viko vingi katika hili. Mimi nitalisema hili kwa upande wa fani yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuatwa akaambiwa, ausini ya Rasulullah. Faqala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, la taghdab. Muulizaji akarudia tena, ausini ya Rasulullah. Faqala la taghdab. Mashekhe wanatuambia mara tatu. Niliwahi kukaa na almarhum mudir Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhani, akaniambia hivi, maana ya hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mambo mawili, wamefafanua wanazuoni kwamba usifuatilie fuatilie lile ambalo litakughadhibisha. Ikiwa hakuna budi limekukuta, basi usiitikie kile cha ambacho unaambiwa na nini na ghadhabu. Sasa kwenye udaktari, kwenye ghadhabu kuna nini? Hapa ndio sehemu yangu mimi. Mtu akikasirika kuna kichocheo kinaitwa cortisol. Naomba radhi nikiseme hivyo hivyo kwa sababu sijui Kiswahili chake. Kichocheo hiki kinazalishwa kutoka katika figo, lakini si katika figo. Kiungo kinachozalisha cortisol kimekaa juu ya figo pale. Hiki ni kichocheo kinasababisha sukari ipande, inaitwa stress hormone, kwamba mwili unajiandaa kwa ajili ya mapambano. Na kwa sababu sukari inakuwa imepanda, wakati huo huo kichocheo kingine kinachorekebisha sukari, insulin, na yenyewe inapanda. Sijui naenda sambamba. Kwa hiyo hii cortisol ina madhara gani? Ili tumuelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumuelewe Allah aliposema sanurihim min ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu alhaq. Ili pia tumuelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Sayyidina Abu Bakar, la tahzan inna Allaha ma'ana. Ili pia tumuelewe Allah aliposema ndani ya Qur'an, wabiyadhat aynahu min alhuzni wa huwa kadhim. Cortisol inapokuwa imeongezeka mwilini, mwili unajiandaa kwa mapambano. Nitataja madhara kwa kuchunga zile dakika zilizopewa na Sheikh. La kwanza, wabiyadhat aynahu min alhuzni wa huwa kadhim. Je, huzuni, stress inaweza kusababisha mtu akapata upofu kama Qur'ani ilivyosema? Jibu ni ndiyo. Mtu akipata stress, cortisol inafanyaje? Inaongezeka mwilini. Kinachotokea katika jicho kuna kiungo kinaitwa retina. Katika retina kunajaa maji kwa sababu hii cortisol. Ukijaa maji, mtu anaanza kuona kiza. Akiendelea kupita kwenye hayo maisha ya stress, anaingia kwenye upofu. Lakini upofu huu Yawezekana ukarudi nyuma, akarudi kwenye kuona, endapo tu atapata counseling, atapata waadhi, akatulia. Adinu nasiha. Hilo la moja. Hii cortisol ikipanda, nini kinatokea kingine? Nilisema pale cortisol ikiongezeka, insulin inafanyaje? Inaongezeka ili kurekebisha sukari irudi wapi? Chini. Kwa kuwa hitajio la sukari inakuwa kubwa na insulin inapambana kuishusha, huyu mtu atakuwa anaanza kujengeka katika tabia ya kupenda kufanyaje? Kula, ili kuzalisha chakula cha kumpa nini? Nguvu. Tabia hii ya kukasirika, tabia hii ya huzuni ikiendelea, huyu mtu atakwenda mpaka itafika sehemu anaingia kwenye kisukari. Cortisol ikizidi kupanda, nini kingine kinatokea? Huyu mtu ndani ya mirija yake ya damu, mirija inapungua ukubwa, inakuwa midogo. Ikiwa midogo, kinachoingia ni kisukari. Kisukari na kinachoingia ni pressure. Kisukari na pressure ni mtu na binamu yake, wanakwenda sambamba. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Abubakar, la tahzan inna Allaha maana. Walikuwa kwenye wakati mgumu, adui anawatafuta, huyu akitupata itakuwaje? Yawezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimhofia huyu bwana asije akapata nini? Upofu kwa stress. Nataka muelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahzan inna Allaha maana. Ikiwa tayari umeshaanza kupata stress, unataka kwenda kwenye upofu, upofu huu tiba yake ni dawa, la tahzan inna Allaha maana. Nadhani tunaenda sambamba. Wabyadat ainahu min alhuzni wa huwa kadhim. Nimalizie dakika zangu chache zilizopewa kwa kurudi kwa mudiri. Siku ya siku Shekhe alikuja kumjulia hali mudiri, nikikusudia Sheikh Yusuf, na nukuu mazungumzo yao niliyahudhuria. Salamu alaikum Sheikh. Wa alaikum salam. Vipi leo umeamkaje? Mudiri alijibu hivi, daani min najidin fa inna sininahu la'ibna bina shiba wa shayyabnana murda. Sheikh akatoka anacheka, akaniacha na mudiri. Nikamuuliza mudiri, sijakuelewa leo umeniacha. Akaniambia wewe mimi si wa kukuacha, sitokuacha. Siku ya pili nikarudia, shekhe, daani min najidin fa inna sininahu la'ibna bina shiba wa shayyabnana murda. Ulikusudia nini? Mbona ulijibu? Shekhe akatoka anacheka. Shekhe akanijibu hivi, yauma yaj'alul wildana shiba. Katika hii dunia hakuna matatizo, hakuna shida ambayo mtu ataipitia mpaka atoke mvi, haipo. Shida pekee itakayomfikisha mtu afikie hivyo ipo siku ya Kiyama. Haya mengine yote takataka tu tunayamudu. Na sisi na wenzangu na mwingine na mwingine waliomdiriki mudir katika maradhi yake, alikuwa akitabasamu mpaka Allah anamchukua. Nini mashahidi? Napata jibu, watu wa kimungu walimuelewaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? La taghdab la tahzan, walimuelewa. Na mimi na wewe, mimi najaribu kugusa, tutumie kanuni hii. Akili ya Mtume, falsafa ya Mtume ni kubwa sana na akili zetu ni ndogo sana. Vipi akili ndogo ifafanue mambo ya akili kubwa? Haiwezekani hivi. Kwa hiyo tunagusa tu. Famablaghul ilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim wa kaifa la wa sayyidul akram sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakika ngapi? Unajua, mtu anaweza akazungumza